Watu ambao wanaohitaji. Tamasha letu msimu huu limekuwa tamasha bora, limekuwa tamasha zuri, tamasha lenye ubunifu na tamasha kubwa. Wanasimba wameondoka hapa Benjamin Mkapa wakiwa na furaha kubwa kweli kweli. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru wanasimba kwa kuja kwa wingi kwenye tamasha lao, lakini vile vile niwapongeze wanasimba kwa kuwa na mzuka mkubwa kwenye tamasha lao. Sisi kama viongozi jukumu letu ni kuwaandalia vitu vizuri na wao jukumu lao ni kuvipokea vitu vizuri. Ukiwatazama wanasimba hilo, mwili mzima unafurahi. Yaani mwanasimba ana furaha kuanzia kwenye nywele mpaka kwenye unyayo kutokana na furaha aliyoipata kwenye tamasha la leo. Tamasha la leo limewafurahisha watu kwa namna kadhaa. Namna ya kwanza, mpangilio wa matukio umekuwa ni mzuri kweli kweli, wenye kuvutia. Na pili, burudani. Wasanii ambao tumewaleta kwanza ni wasanii wachache ambao wamepata muda wa kuperform vizuri. Chino Wanaman amefanya balaa kubwa sana hii leo, amewarusha mashabiki wa Simba, yani very fantastic performance kutoka kwake. Lakini vile vile Joe Makin ameonyesha ni kwa namna gani yeye ni mwamba kaskazini, amewarusha wana Simba, very happy. Lakini King Kiba ameua vibaya mno hii leo. Burudani aliyoitoa Kiba hii leo ni tofauti na aliyoifanya msimu uliopita na ni tofauti na aliyoifanya kwenye IAFL. Le safari leo ametoa burudani kubwa kweli kweli. Ni kwa namna gani alikuwa amejipanga na kudhamiria ubaya ubwela. Lakini jingine ambalo limewavutia mashabiki wa Simba ni namna ambavyo mashine nimeingia. Imekuwa ni namna ya kuvutia, namna ya kiubunifu. Hakuna ambaye alitegemea, hakuna ambaye alidhania kama tungeweza kufanya kitu kama kile. Lakini Simba Sports Club akili zetu ziko mbele miaka 20 na dunia ya kawaida. Kwa hiyo tunawaza mbali kweli kweli. Na namna ambavyo nimeingia, wanasimba wamefurahi na dunia nzima imefurahi, sababu ni ubunifu wa hali ya juu. Kuwatumia Wamasai ilikuwa na component mbili. Kwanza ni ubunifu, lakini pili ni kutangaza utalii, na jambo limekwenda.